Kubaini.
Shindwa.
Kimbie, sikimbie. Ngoja ngoja.
Naitwa Rogate.
Rogate nani?
Rogate Fanuel Ayo. Yana wiki 2 sasa.
Yana wiki 2.
Tangu yaanze, lakini tangu juzi Ijumaa mpaka saa 7 mchana kabisa. Lakini mimi niliona tu na nikiwa nachota maji yanarushwa, inabidi tukichota maji karibu na hapa tunavaa ndoo kichwani.
Na hili swala unajua ni nini? Hili swala ni swala linakuwa associated na masuala ya ushirikina. Kwa sababu anayerusha mawe umuoni. Sasa kama mawe anarusha mchana hivi tu kwa hapa hivi, utasema ni nini hicho? Jiwe unajikuta limetua aidha kwenye bati linadondoka chini au limetua kwenye kichwa chako, ni jiwe kabisa, jiwe kama jiwe. Mimi jabali nimepigwa.
Na sasa hilo jiwe umelihifadhi ndio kupiga kichwa chako?
Kwa kweli sijali. Wewe mwenyewe umesikia jiwe huko? Wewe umeona hali yenyewe, umejionea. Yanagonga kwenye nyumba, kwenye vioo, kwenye vichwa vya watu, kwenye kuta, everywhere. Yanapiga kila mahali. Sasa wewe unfortunately ukakutana nalo, sasa ndio limekupiga kwenye kichwa. Ndio inakuwa bahati yako mbaya.
Kwa hiyo baada ya kupigwa ndio ukaona na umuhimu wa kutumia ndoo sasa.
Ndoo inaifanya kama yani inakuwa kama ni kama protector yangu yani.
Kama element.
Kama element. Watu wengi hawaamini kweli. Lakini wengi wamekuja kujionea kwa macho yao kwamba majabali yanarushwa, yameleta madhara. Kama unaona nyumba yangu pale imepasuliwa pasuliwa vioo. Tuko ndani na watoto huko hatuelewi itakuwaje.
Kwa hiyo watoto mmewafungia
Tunasali, yani ndo tunakaribisha uwepo wa Mungu atusaidie kunusuru hili.
Askari asubuhi walikuja na ikawaje?
Walikuja kuangalia hali halisi wakati wakiwa wanachukua maelezo kwa jirani yetu mmoja hapa anaitwa Baba Dori. Ghafla jiwe likashuka kwenye kioo cha nyumba yangu, likapasua kioo. Asubuhi amekuja mkuu wa kituo asubuhi, ameambatana na maafande wenzake, wamekuja kuangalia situation jinsi ilivyo.
Haya yanaendelea na athiri vipi utendaji wenu wa kutafuta maisha?
Yametuathiri. Kwanza yametuathiri kisaikolojia. Watu wengine tunatembea hapa tunasonona. Yani sijui nikwambieje. Sasa kama watu wengi wanasema ni mizimu, watu wengi wanasema sasa mimi ni nani niseme sio mizimu? Na wakati na mara nyingi mizimu huwa haipendagi kujadiliwa. Inatakaga iachwe ifanye mambo yake. Na nafikiri mizimu inataka kukosti maisha ya mtu.
Hadi ndio itatulia.
Yani mpaka imwage damu Ndio itatulia. Yani inahitaji damu.
Wewe umejilindaje? Maana wewe mwenyewe pia una damu na wewe ni mtu.
Aisemi kwa kweli ndio hivi kama unavyoniona. So unaona nimevaa ndoo na mimi muda mwingi nakaa ndani. Nakaa ndani.
Hupendi kuzurura kabisa.
Ile kuzurura zurura mtaani. Hapana, maana unaweza ukajikuta ushakuwa marehemu dakika 0 hapo. Na sisi sio kwamba hatujafanya upelelezi. Tumepeleleza, tumejiunda timu, tumezunguka kwenye mahindi kila kona. Lakini mwisho wa siku hatujaweza kumidentify mhalifu. Tunaamini Mungu yupo tu, iko siku ile tatizo litaisha. Kwa sababu hata kama ni mtu huyo basi ambao watu labda wanazungumza zungumza hivi na vile. Iko siku tu unajua bwana, maombi na nguvu ya Mungu inazidi kabisa masuala hayo. Ndio maana tunasema jamani, na watumishi wanaotusikia huko duniani ambao wana nguvu, unajua tunatofautiana pia, tunaweza tukasali, lakini kuna watu wengine wanajua kusali zaidi, kuna watu wengine wana imani ndogo, hata kama anasali aamini. Tusali kwa imani jamani. Mtu akisali asali kwa kumaanisha.
Mimi naitwa Bina Palanjo. Kwa hiyo hili jambo linaloendelea hapa linashangaza wananchi wote wa jirani na watu ambao ni wa mbali zaidi. Inatushangaza swala la mawe kurushwa bila kuwa na taarifa, mawe kurushwa bila kuonekana mtu anayerusha mawe ni jambo la kutushangaza kwa kweli. Tunaona majirani, kila jirani anayeishi mahali hapa anaishi kwa shida na taabu. Hata watoto wenyewe wanaishi kwa wasiwasi mkubwa. Kila mtu anayetoka ndani ya nyumba inabidi abebe ndoo kutokana na jiwe linatokea bila taarifa yoyote, na linaweza likakupasua ukawa umeshapata jeraha tayari. Askari wamefika kama mara nyingi zaidi kwa kweli wamefika. Na askari pia wameshuhudia mawe yakirushwa bila kuwa na taarifa yoyote, na mawe yamerushwa wakiwa wanashuhudia kwa macho. Kwa hiyo na wao wamejionea, wakatoka nduku wakakimbia.
Kwa jina naitwa Ernest Palomena Palanjo, mwenyekiti wa kijiji cha Kiwawa.
Ukiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya kijiji hiki, taarifa ya urushaji wa mawe na hadha ambayo wanakijiji wako wanaipata ikoje?
Ni kweli changamoto hiyo ipo na mpaka sasa hivi tunaendelea kuishughulikia na tumejionea. Hata jana watu wamepigwa sana mawe hapa na nyumba nyingi zimeharibika kuanzia vioo, mabati.
Na hiyo tunaendelea kupambana tuangalie nini cha kufanya.
Mikakati ya awali kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa kijiji ni ipi ambayo mmeanza kuifanya ili adha hii iweze kupungua kama si kuisha kabisa?
Tulianza kamati ya ulinzi kuangalia kweli je, haya mawe yanatoka na watu au ni mazingira. Na tumepeleleza kwa kweli, tumekaa nje kama siku mbili tatu, lakini hatujabaini mtu yoyote. Ila wanahisi ni mambo ya kishirikina.
Mwenyekiti, wanaoamini imani za kishirikina wanadai kuwa kuna wageni wameingia katika maeneo haya na hayo yote yamesababishwa na wageni hao. Je, kama mwenyekiti mmefanya uchunguzi kujua historia ya wageni walipotoka, wana historia gani sehemu ambazo walipotoka na maamuzi yake ni yapi kama mmefanya uchunguzi huo?
Ndio, kwa asilimia tumepeleleza na tumepiga simu hata walikotoka. Kwa taarifa hizo zipo za mashaka hayo, tunautilia mashaka na mwisho wa siku tutafanya maamuzi. Maana toka miamia hapa muda huu kwa kipindi hicho alichohamia ndio matatizo yametokea. Miaka mimi nimeishi miaka 20 hapa, sijawahi kuona tatizo kama hili. Alafu tutapiga kura. Kweli zikimwangukia mtu ile tutamhamisha. Hiyo inawezekana pia.
Na hiyo iko kisheria ndani ya.
Iko kisheria kabisa kwenye eneo letu, kama mtu aeleweki, wakipata kura kama tuko watu 20 wakipata kura 15, 14, 10 atahamishwa.